Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bihaqqi sayyidina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa taufiki yake kubwa aliyotuwafikia tena siku kama ya leo tukaweza kuja kuwatembelea tena ndugu zetu vipenzi vyetu wa msikiti kama hunu Masjidu Taqwa wa Mnarani, ikiwa hii ni ziara ya kila mwaka na Mwenyezi Mungu akatuwafikia kuturudishia tena sharafu zaman, zama zitukufu kama hizi za kumjibisha Mwenyezi Mungu katika somo. Hii yote ni neema, binadamu afaa amshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na pamoja kwa kuwa tumechelewa kwa dhurufu za safari, lakini alhamdulillah tumefika kiasi darasa halijamalizika. Kwa hiyo na sisi dakika chache kama hizi pia tutatabaruku kwa kila ambapo kwamba Mwenyezi Mungu atakachotuwafikia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuinua Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam kwa mambo matatu, ambapo kwamba mambo kama haya Mwenyezi Mungu ameyataja ndani ya Qur'an, na sisi tukiyashika mambo matatu kama haya, Mwenyezi Mungu atatuinua daraja zetu na Mwenyezi Mungu atajalia muito wetu au jina letu ni lenye kubakia baada ya kuondoka, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatupatia nguvu katika dini kama alivyompatia nguvu Nabii Ibrahim. Jambo la kwanza, Nabii Ibrahim amwambia Mwenyezi Mungu, alhamdulillahi alladhi wahaba li ala alkibari Ismaila wa Ishaqa inna rabbi lasamiu dua. Jambo la kwanza, Nabii Ibrahim alikuwa kila akipata neema na kila anapopatikanwa na jambo lolote, basi ilikuwa yeye ni haraka kumshukuru Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Ilikuwa ni mtu wa kusema alhamdulillah kila wakati, na ndio kaona neema zake zilikuwa kubwa, na ndio kaona Mwenyezi Mungu akamsifu akasema, inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan walam yaku minal mushrikin. Mwenyezi Mungu asema hakika Nabii Ibrahim alikuwa ni umma, yeye ni mmoja, lakini kazi yake yahitajia watu wengi ndio ifanywe kazi kama ile. Ndio kaona Mwenyezi Mungu akategua katika mitumi awe mwenye kufuatwa ile mila yake kisawasawa na Mtume Muhammad ni Nabii Ibrahim. Mwenyezi Mungu akamwambia nini? Wakadhalika auhaina ilaika anittabi millata Ibrahima hanifa. Namna hii ni Muhammad ndiyo tumekupatia ilhamu wewe ufuate mila zote 100% za Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam, kwa sababu mwendo aliokwenda nao Nabii Ibrahim ilikuwa ni mwendo mzuri sana, na mtu yote mwenye kufuata mwendo kama ule huwa mtu mwema sana. Ndio kaona Mtume siku moja anamwangalia Saidina Abubakar Anamwangalia na Saidna Umar, kisha akimwambia Saidna Umar, akimwambia mathaluka ya Umar kamathali Nuh alayhi salatu wassalam. Kisha na huku akamwangalia Abubakar, akamwangalia wa mathaluka ya Aba Bakri kamathali Ibrahim alayhi salatu wassalam. Yani mfano wako wewe Nabii Saidna Umar, da'wa yako na msimamo wako na ukali wako na kupambana kwako, wewe ni sawasawa na Nabii Allah Nuh. Na Nabii Allah Nuh ni mwema na ni katika mitume. Kisha akamfananisha Abu Bakar, akamwambia na mfano wako wewe Abu Bakar ni kama mfano wa Nabii Ibrahim, yani huruma yako, tawakuli yako na bidii yako na kupambana kwako na da'wa yako ni kama mfano wa Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Ndio kaona Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mitume wote akapenda kutabaruku katika watoto wake aliowazaa, akamtabaruku na Nabii Ibrahim. Ule mtoto aliompata kwa Mariatul Qibtiya alimuita Ibrahim kwa nisba ya kuhuisha jina la babu yake Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo Nabii Ibrahim, ukiangalia hapa katika aya Mwenyezi Mungu asema shakiran li an'umihi, alikuwa ni mtu wa kushukuru neema zake. Ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim, yani Mwenyezi Mungu amemtegua na amemuongoza katika njia ya sawa. Na binadamu akiwa ni mtu wa kushukuru atafaulu sana katika maisha yake, yani kila kitu chake alhamdulillah. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema ajaban li amril mu'min, asema ni ajabu sana katika maisha ya mumin, inna amrahu kullahu khair, yani maisha yake yote ni khairi. Akipatikana na jambo zuri atashukuru na atasema alhamdulillah. Akipatikana na jambo baya basi atasubiri na atasema alhamdulillah. Yani jambo zuri wewe utashukuru na utafurahi, na jambo baya likikupata pia utashukuru na utasubiri. Na ndiyo sisi mara nyingi twakosea wakati mambo yetu yanapokuwa mazuri. Mtu anapokuuliza hali yako vipi fulani, hali yako vipi, badili umwambie tu alhamdulillah ala hadhi neema. Hiyo ndio takikana, mwambie alhamdulillah ala hadhihi neema. Lakini sisi tutaanza kumwelezea mtu mazuri yetu, alhamdulillah bana, kazi yangu siku hizi inaendelea vizuri bana, siku hizi kama sikutia 5 ni 6 bana kwa siku. Yani waeleza paka kile kiwango unachopata. Au utaona mtu aleza bana, alhamdulillah bana, mke wangu bana yuanitui sana, utafikiri katika wanawake wa kiswahaba bana. Ukipata watoto kama watoto wamekulekea vizuri, utaona jisifu bana, mimi alhamdulillah watu wangu wote uniangalia vizuri na wote unitumia kitu. Yani waanza kueleza zile neema zako. Mimi na jirani yangu twasikizana bwana, utafikiri tumezaliwa ndugu moja tumbo moja. Sasa wewe waanza kueleza yale mazuri yako, kisha ndo pale ukaja ukapata hasad. Sasa tumesema istainu ala qada'i hawaijikum bilkitman fa inna kulla dhi ni'matin mahsuda. Asema fanyeni, tafuteni msaada wakati mnapotaka kukidhi haja zenu kwa kuficha. Usitangaze mambo yako mazuri yako, kwa sababu humjui mwema nani na humjui mzuri nani, humjui anaifurahikia neema nani na asioifurahikia ni nani. Sasa wewe wajibu wako, ikiwa mambo yaenda vizuri, wajibu wako ni kusema alhamdulillah ala hadhihi neema. Na wakati mambo yakikuendea vibaya, pia unapoulizwa hali yako usilalamike, usishtaki, usiseme bana, mke wangu bana hanisikizi, mimi na mke wangu bana pamba na moto, hata nafikiri huu mwezi hatotoboa, mimi nitamwata talaka tatu. Haya watoto bana, utafikiri watoto wenyewe sijui na watoto gani, yaani watoto wana haramu kuliko watu wako mwenyewe umekuwa na haramu. Yaani wewe mwenyewe umekuwa hulalamika watoto wako, mke wako, useme mimi na jirani bana, Hata hivi karibuni nataka kutia ukuta, sitaki hata kumuona sura zake. Yaani nataka kutia ukuta baina yako wewe na nani? Na jirani. Sasa ya nini yote haya? Mwenyezi Mungu sengine hukuonda ukapata jirani mbaya, sengine hukuonda ukapata mtoto hakutui, sengine hukuonda ukapata mke si mtuifu, sengine Mwenyezi Mungu hukuonda akakujalia katika kazi yako kidogo kukaingia matatizo, ikawa ile riziki yako huipati vizuri. Basi mtu anapokuuliza hali, haina haja kumlalamikia yote, wa kulalamikiwa ni Mwenyezi Mungu. Yeye ndo neema almushtaka, yeye ndo neema wa kushtakiwa. Lakini mtu akuuliza hali na matatizo ni hayo, mwambie alhamdulillahi ala kulli hal. Hii ndo wajibu wako, alhamdulillah ala kulli hal, basi. Lakini pale utakapokwenda kuswali, ukifika katika sijida, sasa yale matatizo walikuwa wataka kuyaelezea watu, muelezee Mwenyezi Mungu katika ile sijida yako. Hata kama hujui Kiarabu, eleza kwa lugha yote utakayo wewe, lakini almuhimu sitamke kwa moyo wako tu, ongea na Mola wako. Mwenyezi Mungu atakusikia kwa lugha yoyote. Yale mashtaka yote, ya Rabbi, mimi watoto wangu ni kadhaa, mke wangu ni kadhaa, kazi zangu ni kadhaa, jirani yangu ni kadhaa, ya Rabbi nibadilishie, nitoe kwenye hali mbaya, nipeleke katika hali nzuri, watengeze watoto wako. Unao nafasi ya kuwaombea dua, unao nafasi ya kumwombea mke wako dua, unao nafasi ya kumwombea jirani yako nini dua. Pale katika sijda ndo mahali wewe pa kuongea na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Lakini binadamu ukimshtakia yeye ana yake, akikupatia wewe utaona kama umepoteza wakati kumweleza matatizo yako. Yeye ana yake makubwa zaidi, na kila mtu akiwa ni ndio mkubwa zaidi ama ndio tajiri zaidi, ndio mwenye matatizo zaidi kushinda wewe maskini unaojiona wewe ndio mwenye matatizo. Kwa hiyo hakuna haja ya kuongea na Mwenyezi, kuongea na viumbe mashakili yako. Mashakili yako ni wewe na Mola wako. Binadamu akusikie kila saa, ulimi wako ni ulimi wa kumshukuru nani? Mwenyezi Mungu. Lisanan shakira, uwe na ulimi wenye kumshukuru Mwenyezi Mungu. Hili ndio jambo la kwanza lilomuinua Nabii Ibrahim. Kila wakati yeye anamshukuru Mwenyezi Mungu, na ndio kitu cha kwanza alichokitamka Nabii Allah Adam baada roho yake kuingia katika mwili. Wakati alipoumbwa chini ya arshi, ile roho ikaingia katika kichwa, kichwa kwanza alichokielewa katika ubongo wake ni Allah. Alipofungua macho, macho yake kwanza kuona, akaona la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah chini ya arshi. Ilipoingia katika pua ile, alipochemua, maana alipoingia katika pua ile roho alichemua kwa kusikia ile manukato katika arshi ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Kisha ilipoingia katika mdomo, Mwenyezi Mungu akamwamrisha, akamwambia kulil hamdulillah, kwa sababu amechemua, si ndio? Kitakachofuatia nini? Kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu binadamu anapochemua, katika utafiti wa matabibu wanasema kwa kuwa kila kitu kinasimama kwa sekunde moja, kila kitu, yani kila kitu chako chasimama. Sasa ikiwa kimerudi ndio useme alhamdulillah, na ikiwa haikurudi basi ndio moja kwa moja ndo safari, sababu mtu akichemua kila kitu chake chasimama, na ndio afia, na ndio Mwenyezi Mungu apenda mtu mwenye kuchemua. Inna Allaha yuhibbul khutas, Mwenyezi Mungu apenda mtu wa kuchemua, sababu kuchemua ni afia. Na ndio Nabii Allah Adam ndio mtu wa kwanza alioanza kufanya nini? Chemua, akasema alhamdulillah. Kisha roho ilipoingia katika mwili mzima ndio akapiga sijda, akamshukuru, akamsujudia Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Sisi leo tumemaliza kuswali salatul asr. Nani aliyosema alhamdulillah baada ya swala? Hivi tutatoka kwenye darasa, nani atamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa amemaliza jambo lake la kheri salama? Au leo tumeinuka salama usubuhi, nani alisema alhamdulillah alladhi ahyani baadama amatani wa ilayhi nushur? Leo Mwenyezi Mungu akituwafikia tukifungua mwadhini salama, nani atakayesema alhamdulillah baada ya kufuturu? Kumshukuru nani? Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo binadamu ataka kila wakati amshukuru Mwenyezi Mungu. Hata Imamu Abu Hanifa aliulizwa, jambo gani limekufikisha hapo ulipofika wewe mpaka ukawa mwanachuoni mkubwa, ukaitwa Imam A'dham, ukawa ni Imamul Qiyas, ukawa ni mwanachuoni mwenye kutegemewa? Akasema ni kwa sababu ya wingi wa kumshukuru Mwenyezi Mungu, kusema alhamdulillah. Ilikuwa kila akipata ilmu, akipata masala akiyajua, akisema nini? Alhamdulillah. Mwenyezi Mungu akimwongezea, wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Mwenyezi Mungu ashapitisha kwa kuwa mkimshukuru atawazidishia. Ndio yule mmoja alikuwa na kesi kotini. Sasa alipokwenda kotini, ile kesi yake ilikuwa ni kubwa, watu wakamtishia, wakamwambia, wewe bwana, hiyo kesi yako hiyo kama si miaka 10 ni miaka 5, lakini huna kesi ya mwezi wala mwaka wewe, hiyo kesi yako ni kubwa sana. Ile bwana maskini kaubabaika, akienda zake kule kotini, akienda kwa bahati mzuri ile kesi ikamalizika, dismiss case, ikawa hakuna hata siku moja ya kufungwa. Basi jamaa akamwambia, sema alhamdulillah bwana. Sema nini? Sema alhamdulillah. Akasema si mahali pake hapa. Akasema hapa si mahali pake. Mwenyezi Mungu asema ukimshukuru atakuongezea. Sasa mwataka niseme alhamdulillah miaka iongezwe huku? Akaambia pako mahali pa kushukuru, mtu anipe senti, anipe kama ni 3,000, mimi niseme alhamdulillah, Mungu aniongezee nyingine ziwe 90 ama ziwe 30. Lakini huku si mahali pa kushukuriwa. Akakataa kusema alhamdulillah, kwa sababu mtu akimshukuru Mwenyezi Mungu katika jambo zuri, Mungu muongezea. Ukimshukuru Mwenyezi Mungu katika msiba au katika mitihani, Mungu hukuongezea thawabu na akakusahilishia ile mitihani. Lakini yeye aliona ataongezewa ile miaka, akakataa kufanya nini? Kushukuru. Kwa hivyo tufanyeni bidii kila jambo letu tuwe ni wenye kumshukuru nani? Mwenyezi Mungu. Ndio Nabii Ibrahim akamwambia Mwenyezi Mungu, alhamdulillahi alladhi wahaba li ala alkibari Ismaila wa Ishaq. Namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye kwamba amenipatia mimi katika utu uzima huu nilionao, akanipatia watoto wawili wema, Nabii Ishaka na Nabii Ismail. Inna rabbi la samiu dua, Mola wangu ni mwenye kuisikiza dua yangu. Yani Mola wangu ameisikiza dua yangu, namshukuru Mwenyezi Mungu. Na jambo la pili, Nabii Ibrahim amwambia Mwenyezi Mungu, rabbi ja'alni muqima salat wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'ai. Ambia Rabbi, nijalie na mimi ni mwenye kusimamisha swala, tena si mimi tu, na kizazi changu chote kitakachokuja mbele, wote wawe ni wenye kufanya ibada na kuswali na kusimamisha swala. Rabbana watakabbal dua, ya Rabbi itakabali dua hii pia. Nabii Ibrahim alikuwa ni mtu wa swala, ndio kaona Mungu amembarikia, na ndio tuona mpaka katika swala akibarikiwa mtume waambiwa kama namna alivyobarikiwa nani? Alivyobarikiwa Ibrahim. Yani kuonesha ukitaka baraka wewe katika umri wako, katika riziki yako, katika akili yako, katika mwendo wako, katika dini yako, baraka kwa watoto wako, baraka nyumbani kwako, basi nyumba yako isimame na swala. Waamur ahlaka bisalati wastabir alaiha, waamrishe watu wako waswali, na swala ndiyo mashini ya mumin. Mumin akitaka kutengenezwa na kusafishwa, anasafishwa na hii ni swala. Ndio Mtume ikawa hataki watu wafukuzwe msikitini, hata kama wana matatizo. Wewe ukimwona mtu ni mzinifu, waje kuswali na wamjua huyu ni mzinifu, mwate aswali, bali atakaofurahi kwa kuwa amekuja mahali ambapo kwamba ule uzinifu wake baada muda atauacha. Ukimwona mtu ni mlevi amekuja kuswali, furahi, amekuja mahala baada muda ule ulevi wake utaondoka.
Ukimwona mtu ni mwizi huswali, furahia, lakini usimtukane. Wewe mwizi waje kufanya nini msikitini? Wewe si ni mzinifu wewe? Wewe bana ni kadhaa. Sasa ikiwa utamfukuza msikitini, atakwenda kutengezwa wapi yule? Na wakati swala ndio mashini yetu, ndio yenye kututengeza ndani na nje. Swala hututengeza ndani na nje. Swala hutengeza paka mazingira yako. Wewe uko msikitini waswali, lakini nyumba yako yatengezwa ndani na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya ile nini? Kwa ajili ya ile swala yako. Je, wewe mwenyewe unaswali? Ikiwa ile nyumba utengezwa, ikiwa zile kazi zako kule ulizoziwata zatengezwa, haje wewe uliokuwa hapa msikitini ndio watengezwa zaidi, sababu inna salata tanha anil fashai wal munkar. Swala huondosha machafu, huondosha mabaya, huondosha matatizo yote. Ndio hapa wakati mmoja, wakati wa Mtume, kulikuwa na bwana mmoja, yeye kila siku anaswali nyuma ya Mtume khamsa salawat, lakini akitoka nje anaenda kufanya mambo yote, mambo mabaya yote yafanya yeye. Uwizi ni wake, ulevi ni wake, yani kila jambo baya ni lake. Mpaka maswahaba kawa wakereka, wanamuona ile matendo yake nde, lakini wanashangaa kwa kuwa huyu bwana anaswali nyuma ya Mtume na hakosi swala za jamaa. Siku hiyo wakamwambia Rasulullah, huyu bwana amezidi sana, yeye anakuja kuswali hapa kila siku, lakini akitoka nje machafu yote hufanya yeye. Mtume akamwambia dauhu wa sha'na, awambia maswahaba dauhu wa sha'na, mwateni huyu na mambo yake na matatizo yake. Fa inna salatahu tanhahu yawman, sababu ile swala yake kuna siku moja tu itakuja kumtengeza na itakuja kumfanya awe mtu mzuri sana. Na tabaan maneno ya Mtume hayanguki. Baada ya muda sahaba kama ule akaonekana amekuwa sahaba mwenye tazkia ya hali ya juu kabisa, mpaka maswahaba na wao wakawa ni uswatun hasana kwao, wakawa tamani na wao wawe na mwenendo kama wa ule bwana. Kwa nini? Kwa sababu ya ile swala. Ameiswali, ameswali, lakini kuna siku iliswalika. Wasijua wewe waweza kuswali miaka 40 ikawa ile swala haikuswalika. Pengine katika miaka 40 imeswalika siku mbili tu, siku mbili ndio umeswalika sawa sawa, zile siku nyingine zote hazikuswalika. Lakini ile swala ikiswalika siku moja tu, basi wewe utaona wabadilika tu. Na ukitaka kujua, angalia alamatul qabul, husnul iqbal au sidqul iqbal. Ukitaka kujua kwa swala yako imeswihi na imekuwa mzuri, angalia baada ya kuswali utaenda wapi? Utaenda mahali pazuri, utaenda mahali pabaya? Wewe angalia tu baada ya kuswali utakwenda wapi? Utakujua Ramadhani yako imekuwa mzuri. Angalia ile siku ya Idi wewe uenda wapi? Ile siku ya Idi tu, hata usiende baada sita na nyinginezo. Angalia ile siku ya Idi tu, Ramadhani imalizika, ule usiku wa alhaya, ule usiku wa kuhuisha, ule ihyau lailatul Eid. Angalia ule usiku wafanya nini? Angalia ile Idi yenyewe wafanya nini? Ndio utajua Ramadhani yako umeifunga vipi na imemlekea Mwenyezi Mungu namna gani. Kwa hivyo hakuna kitu kizuri kama swala, na swala ndio kitu cha kwanza ataulizwa binadamu. Awwalu ma yuhasabu al-abdu yawm al-qiyama swala, kitu cha kwanza atakachohesabiwa mwanadamu siku ya Kiyama ni swala yake. Ikifaulu swala na mengine yatakuwa sahali, na ikiwa swala haikuwa basi na mengine yatakuwa ni mazito zaidi. Ndio Mwenyezi Mungu akasema, wa'mur ahlaka bisalat, waamrisheni familia zenu kuswali. Na ndio Mtume kitu alikuwa kikipenda katika roho yake ni swala. Asema hubbiba ilayya min dunyakum thalathun, mambo matatu yalikuwa yakipendekeza kwangu mimi. Akasema jambo la kwanza atwib, manukato. Mtume alikuwa penda mafuta mazuri, wanisa, akipenda wake zake. Kisha la tatu akisema wajuilat qurratu aini fi sala, asema Mungu amejalia tulizo la roho yangu liko ndani ya nini? Kana idha hazabahu amrun salla, alikuwa akipatikana matatizo anakimbilia kuswali. Wastainu bisabri wasala. Wewe ukitaka ukipata matatizo, subra yako kubwa Ni kuswali. Nenda kaswali, shika raka mbili, ni swalatu tasbihi, swali swala yote utakayo, lakini uswali hata kama ni faradhi, kimbilia kwenye swala faradhi ukaswali, pia itakuondoshea yale matatizo yako, kwa sababu Mtume wakati mwingine alikiingia msikitini na dhiki za, ana matatizo, ana dhiki, akimwambia Bilal, arihna ya Bilal, tustareheshe, tupe raha zetu bana, kimu kimu tuswali. Yani Mtume ataka kuingia kwenye raha yake. Raha yake nini? Ni swala. Mtume asema, wake zake wasema, Mtume alikuwa akiketi na sisi nyumbani, akizungumza na sisi, akicheka na sisi, akifurahika na sisi, yani tukimtukulia kama ni mwenzetu tu, yani tu, ako social na sisi, yani ni mtu wa kawaida tu. Lakini ikifika wakati wa swala alikuwa akiinuka kama hawajui, akisema aswala aswala aswala, wakienda zake msikitini. Anainuka nyumbani kama kwamba hawajui wale wake zake, na huku akibadilika uso akisema aswala aswala aswala, akitoka kwenda kuswali na huku akiwakumbusha wake zake waswali. Katika maradhi yake ya mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam, maradhi yamemlemea mpaka ikawa wakati mwingine fahamu zinakuja, wakati mwingine fahamu zinaondoka, yani maradhi yalivyokuwa yamempanda ya sakaratul maut. Basi kwa kila akipata fahamu, Mtume auliza kushadhiniwa, kushakimiwa, yani auliza swala, yani hali yake ikirudi auliza swala. Na wako watu kama hawa tuona wakiwa wagonjwa, wao hamu yao ni swala. Ukuuliza vipi swala, kushakimiwa, hela nileteni maji, hebu nileteni mtanga nitayamam. Taona ana hamu atakuswali, hawezi kuinuka, lakini ana hamu atakakufanya nini? Atakuswali. Na mtu kama si mzuri, basi hata akaja msikitini pia haswali. Angalia siku ya mazishi, kuna watu huja paka msikitini, mtu akaketi nje kusubiri jeneza nje. Basi siku ya kufa pia, amekufa baba yako, amekufa ndugu yako, amekufa jirani yako, amekufa rafiki yako, pia hukupata mawidha, hukuwezeka. Angalau siku ile ukaingia kuswali angalau kwa ajili ya kuwezeka na ule maiti. Lakini utapata mtu uko nje asubiri jeneza litoke ndo ende nalo mbio. Asubiri nini? Yeye ni Muislamu, uko nje asubiri janaza litoke ndo aende zake mbio. Kwa hivyo kitu akipenda Mtume ni swala. Mtume yuwafa na huku ausia swala, yuwafa ausia swala watu wake na ummati wake, kwa kuwa swala swala, Allah Allah, swala. Mtume aisisitiza swala. Na jambo la tatu aliokuwa nalo Ibrahim katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu asema rabbana ighfirli waliwalidayya walilmu'minina yawma yaqumul hisab. Nabii Ibrahim alikuwa akipenda kuwaombea dua wazazi wake, alikuwa akipenda kuwaombea dua waumini. Na hii ndio tabia ya kiongozi. Kiongozi siku zote huinuka usiku akawaombea dua watu wake. Ikiwa wewe ni imamu, ukiinuka usiku utaombea dua maratibu zako, wagonjwa Mungu awape afya, waliosafiri Mungu arudishe salama, waliokwenda hospitalini Mungu awashushe salama, waliotangulia makaburini Mungu awarahamu. Hii ndio kazi ya kiongozi, na ndio utaona Mtume katika kiamu leili yake anawaombea ummati Muhammad. Hajiombei yeye, hasemi Fatima wangu wala hasemi nafsi yangu wala hasemi kadhaa, anasema ummati ummati katika kiamu leili, anawatakia ummati wake shafaa katika swala zake za usiku. Huyu ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio wakati mmoja Sayyidatina Aisha, Mwenyezi Mungu, Mtume amwambia Aisha, nataka kuombea dua, itikia amin. Aisha akamwambia sawa. Akamwambia Allahumma ighfir li Aisha ma taqaddamat min dhanbi wa ma ta'akharat, ya Rabbi msamehe Aisha madhambi yake yaliyopita na atakayokuja, wadkhilha fil jannati min ghairi bighairi hisab, umtie peponi bila hisabu. Aisha itikia amin kwa sauti na huku cheka kweli kweli, tena yuacheka mpaka gego la mwisho onekana. Mtume akamwambia Aisha, asurirti, umefurahika kwa hii ni dua yangu? Akamwambia naam ya Rasulullah, kwa nini sifurahike? Nadhani siku hiyo Mtume alikula podini, siku hiyo alipikiwa podini ama kastadi, kwa sababu amemfurahisha nani? Wewe ukifurahisha mke wako kama siku zote iftari visahani viwili, Hebu leo nenda utakwenda kukuta visahani vitatu. Kile cha tatu ni chake mwenyewe cha ziada, pesa zake mwenyewe, si zako ulizotoa, zile zake mwenyewe private, amekupikia wewe kwa sababu umemfurahisha. Kwa hivyo Mtume siku kama ile akamfurahisha na Aisha. Aisha akafurahi kweli kweli, akamwambia umefurahika? Akamwambia naam, inshallah. Kwa nini sifurahike na umeniombea msamaha, umeniombea pepo? Na waumini, basi tutafaulu fi dunia wal akhirah, na tutabadilisha jina letu siku ya kuondoka. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina Allah wa ulaika humul albab.